Kikuu cha ushirika wa mazao cha wakulima mkoani Mtwara kinatarajia kutoa asilimia ya makusanyo yake kwa kuwasomesha zaidi ya wanafunzi 1000 baada ya kuridhika na ongezeko la makusanyo yake kupitia zao la korosho. Tupate taarifa zaidi.
Chama hicho kimenuia kufanya hivyo baada ya ongezeko la makusanyo makubwa ambayo yamefanywa na wakulima kupitia vyama vya msingi vya wilaya ya Mtwara, Masasi na Nanyumbu mkoani humo. Mwenyekiti wa MAMCU Hassan Kaunje amesema kupitia mkutano mkuu wa chama hicho unaotarajiwa kufanyika hivi karibuni, kamati yake imeridhia kutenga fedha zitakazosaidia kusomesha wanafunzi zaidi ya 1000 ambao ni wazawa katika wilaya hizo, lengo likiwa ni kuinua elimu katika mkoa huo.
Kwenye msimu wa mwaka huu tulikuwa na matarajio au makadirio ya kupata almost tani 32,000, lakini kutokana na uzalishaji kuongezeka tumeweza kuzalisha tani 53,000 kwenye eneo letu la MAMCU.
Aidha, baadhi ya watendaji kutoka vyama vya msingi ambao ndio kiungo kikubwa kwa wakulima hao vijijini wameiomba serikali kuhakikisha mfumo wa stakabadhi ghalani unasimamiwa ipasavyo ili kutoruhusu ununuzi holela unaofanywa na baadhi ya wafanyabiashara mkoani humo.
Kwa kweli mfumo huu uliwavutia wakulima wengi mpaka wa vyama vya nje ya chama hiki na kusababisha korosho nyingi kuleta chamani kwetu kutoka vyama vingine.
Lakini kuanzia 12, 13 tulikuwa na tani 687 na kilo 280 ambazo zilituingizia ushuru wa kutosha kama milioni 32.
Nikiripoti kutoka Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Channel 10.